Kwamba tunafanya hivi kwa sababu tabia hizi tunazoita tabia bwete, ulaji usiofaa na mambo mengine yanachangiwa sana na changamoto ambazo zipo katika sekta yetu, sekta zetu mbalimbali. Kwa hiyo mpo hapa kwa sababu mnao huo mchango mkubwa katika ustawi na usalama pia wa wananchi, lakini mko pia katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha afya za wananchi kwa ujumla.
Wakati wa ugawaji wa maeneo mbalimbali, basi liweze kutengwa eneo kwa ajili ya jamii kuweza kujishughulisha na kufanya mazoezi. Kuna nchi zilizoendelea kama Japan na China, utakuta kila baada ya kilomita 5 6 wametenga eneo ambalo utakuta watu wa rika mbalimbali wakifanya mazoezi yote mepesi pamoja na mazoezi yale ambayo yanahitaji nguvu zaidi. Kwa hiyo nadhani hilo ni moja ya fursa ambayo sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha hilo swala linafanikiwa na kuingizwa kwenye mipango ya mipango miji pamoja na uendelezaji miji pamoja na mipango mingine inayohusiana na au mipango inayohusiana na masuala ya afya kwa ujumla wake.
Kitu ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba mazoezi haya yanatakiwa yaanze kuanzia chini. Kwa hiyo kuanzia shule. Kwa sababu unapokuwa umeshakuwa mtu mzima unaambiwa uanze kufanya mazoezi, pengine inakuwa ina changamoto. Watu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo mimi ningependa kusisitiza tuone namna gani ambapo tunaweza tukarudisha na kuimarisha desturi na ile dhana ya kufanya mazoezi kuanzia kwenye shule, kuwa na mashindano baina ya shule na shule. Lakini kundi muhimu ambalo pia ningependa kusisitiza tusilisahau ni kundi la wazee. Kwa sababu mara nyingi huwa kundi la wazee linasahaulika, na ndio tunafahamu ndio kundi kubwa ambalo wanaumwa magonjwa mengi mengi yasiyoambukiza. Kwa hiyo tukumbuke pia namna kuja na utaratibu wa wazee kufanya mazoezi, wakina mama kufanya mazoezi, lakini pia na wakina baba pia ni muhimu kufanya mazoezi, maana zamani ilikuwa ukiwa na kitambi ni dili, lakini kumbe kitambi ni kiashiria cha utapiamlo.